Kwa majina naitwa Daktari Jamal Jumanne Athumani. Mimi ni mratibu wa zoezi la uhuishaji wa mitaala hapa SUA katika mradi wa HEET. Tulikuwa na orientation program ya siku mbili kwa ajili ya wale watakaokusanya data za graduates wetu waliomaliza miaka ya nyuma kuanzia 2007 mpaka mwaka jana kwa kutumia njia ya mtandao, yani online enumeration. Tumeona hii ni njia moja muhimu sana kwa sababu graduates wetu wametapakaa sana, na njia rahisi sana kuyapata ni kwa kutumia mifumo ya kisasa ya kimitandao. Dhumuni la warsha hii ndogo ya siku mbili ilikuwa ni kuwapitisha wale walioteuliwa na kutoka kwenye idara tofauti mbalimbali hapa SUA, kuwapitisha kwenye dodoso na kukumbushana baadhi ya skills zinazohitajika katika kufanya zoezi la ukusanyaji wa data kwa kutumia mtandao kuwa ni zoezi zuri. Tunatarajia kila mkusanya data atakusanya data kutoka kwa graduates 210. Kwa hiyo kwa wakusanya data hawa 46,000 tunatarajia kwamba mpaka wanafunzi I mean graduates 9,000 tutawafikia kwa kutumia njia hii. Kwa wanasema na wamepitishwa kwenye tool au dodoso, wametoa maoni yao, wamejaribu na tumekubaliana kwamba kazi itaanza tarehe 25 rasmi na itatumia siku 21. Data zitatumika kama moja ya vyanzo katika ku review na kuanzisha mitaala mipya ya hapa SUA. Tunahitaji maoni ya wadau, na moja ya wadau muhimu sana ni wale watu waliopitia katika mikono ya SUA, waseme wamefaidika na nini, skills gani wamezipata hapa, zipi ambazo zimemisi huko waliko katika kazi zao za kila siku.
And sometimes it's just about, it's like you don't have even a tutorial. This is how a problem will be solved. But you use your best judgment, your whatever tool at your disposal to solve a problem. And the problems are not even similar. So not trying to give a lecture. So I was trying to say, we are all part of a big, big puzzle which we need to crack one thing after the other. But at the end of the day, we produce graduates that are going to be problem solvers. So it starts from knowing what we have previously been giving to these people. Is it adequate? If it's not adequate, where are the gaps? So one day I just visited somewhere and I met a colleague. We started together, but I was a year ahead of him, and he was telling me how he wishes he would have learned communication skills. Not the communication that we are saying, okay, those who are taught the typical communication skills, it's but the soft skills of how you can communicate. It makes a very big difference. And if you really embrace the idea of problem solving, every single aspect you always put all the procedures of solving a problem. And then if somebody comes even 10 years later and say, okay, how you took time to solve that problem. So that's what we want to probe and produce people of that nature. But how do we probe that is our task. So as we are given the same task to go and probe, so